Ayuha saimu, na pindi utakapo mzungumzisha, hiyo ndio sahihi zaidi. Idha haddathta ayuha saimu, na pindi utakapomzungumzisha ewe mfungaji, imraatan, mwanamke, fil hatifi, katika simu, au ghairi dhalika, au isiyokuwa simu. Utapokuwa unaongea na mwanamke kwenye simu, chunga chunga kweli kweli. Sheikh anasema fantabih likalamik, basi zindukana na mazungumzo yako. Maana kuzungumza kwa simu ni faragha ile, ni mazungumzo mnayasikia nyinyi wenyewe wawili, na mazungumzo haya ya simu yameleta balaa kubwa sana. Inaweza ikaachiwa sauti hapo kwenye simu ukaulizia location ili uende, na wale wanaume wenye kujua kufanya murawada, wenye kujua kurai kule kwenye simu, wana sauti zao, sio hizi za kawaida hizi ambazo umezoea, wana sauti yao maalum hiyo. Kuna kijibezi fulani kimechanganyika na mawimbi hivi, alafu zile herufi zinatolewa vizuri, mpaka mwanamke anaona mume si ndio huyu. Na watu wengine wanasemeshana kwenye simu kwa namna zile sauti zinavyopendeza, mtu anafikiri kwamba pengine pia muonekano wake uko hivyo hivyo. Wakikutana, ndio wewe? Mwambie ndio mimi bwana. Wewe? Basi baba samani. Kuta sura ya kazi, lakini sauti tofauti kabisa. Sasa shekhe anasema zingatia maneno yako unapoongea na simu. Wala yakun fihi itharatun lishahwa, na wala pasipatikane katika hayo maneno kuibua matamanio, au taladhudhun bisautiha, au pasipatikane kupata ladha kwa sauti yake, ikawa unapata ladha